Kwa hiyo kuona kwamba elimu ya dini ya Kiislamu, kitabu kitukufu cha Qur'ani kinasomeshwa katika mazingira kama haya, kwa kweli moyo wangu mimi unakuwa unakosa faraja.
Ina maana yote ambaye kwa atajitolea mali, kimaana fedha au zana za ujenzi, basi jambo la kwanza wale watoto wakisoma anaandikiwa thawabu kila harfi moja.
Tunatakiwa tujitolee kwa hali na mali kuipa nafasi, kwa sababu hii si hali. Kwa hiyo kwa Muislamu wa kawaida, hasa mwenye macho yake mawili, anatakiwa aguswe na hii hali.
Hiyo ndio hali wanayopitia wanafunzi wa Almadrasatu Riyadhul Jannat iliyopo shehia ya Fuoni Kipungani, mtaa wa Kwarara, Zanzibar, ambapo zaidi ya wanafunzi 150 wanakutana hapa katika mazingira duni kwa ajili ya kukisoma kitabu kitakatifu cha Qur'ani. KTV TZ Online ilifika katika eneo hilo na kujionea hali halisi ya madrasa hiyo na kuzungumza na mwalimu mkuu wa madrasa hiyo, ambapo kwa masikitiko anaelezea magumu wanayopitia katika kuendesha madrasa hiyo.
Kama unavyoona, mazingira ya usomeshaji sio mazingira rafiki. Kama tunavyofahamu kwamba uelewa wa mtoto au elimu yote inapotolewa, kuna mambo mengi ambayo inategemea elimu ile kufika vizuri. Miongoni mwa mambo hayo ni mazingira yale ya kusomeshea. Mazingira ya kusomeshea kama tunavyoyaona ni changamoto kubwa. Ule ufanisi wa kutoa elimu hasa haupatikani, kwa sababu mtoto anapokuwa yupo katika mazingira kama haya, kwake yeye inakuwa ni changamoto. Anakuwa hajisikii ile amani, anakuwa hana ile furaha ya kwamba mimi nimekuja kutafuta elimu. Kwa hiyo changamoto inakuwa ni kubwa. Vile vile hawa watoto wako katika level tofauti, wako katika madaraja tofauti. Kuna wanafunzi ambao level yao ni kubwa, wameshafika katika level kubwa kidogo. Kuna wanafunzi ambao ndo kwanza wapya unawapokea. Katika usomeshaji ni vyema hali kama hii au madaraja kama haya ukawa unayatenganisha. Wale wenye level ndogo ukaweka katika level yao, wale wenye level ya kati ukaweka katika level yao, na wale wenye level ya juu ukaweka katika level yao. Ndugu yangu Muislamu, katika mazingira haya hicho kitu hakiwezi kukupatikana kwa sababu eneo hili halitoshi kuweza kuwagawa hao watoto katika level hiyo. Kwa hiyo hii ni changamoto kubwa ambayo kwa kweli inazuia kupatikana ule ufanisi hasa wa elimu hii ya dini ya Kiislamu. Kwa hiyo mazingira ndo kama tunavyoyaona, mazingira ni banda ni kama hili. Banda hili kwa sasa hivi kama tunavyoliona limeanguka kutokana na mvua ambazo zinaendelea. Watoto ndio wanakaa wanasoma katika mazingira haya. Watoto hawa wanasoma katika mazingira haya katika kukisoma kitabu cha Mwenyezi Mungu. Mvua inaponyesha darasa hili kwa hapa hapatumiki, lakini darasa halifungwi kwa sasa hivi. Watoto zinapokuja mvua tunakuwa tunahamishia katika msikiti. Kuna msikiti hapo wa jirani, tunakuwa tunahamishia kwa ajili ya kuendelea kupata elimu hii, ili kwa sababu tu elimu hii isisite, elimu inatakiwa iwe inaendelea kutolewa. Kwa hiyo kwa muda huu kutokana na mvua zinazoendelea, wanafunzi hawa tumehamishia katika msikiti, msikiti ambao vile vile unakuwa ni usumbufu kwa sababu watu wakitaka kuswali inabidi wanafunzi watoe nje, ni usumbufu.
Amesema umefanya jitihada mbalimbali za kuweza kupata jengo la kisasa kwa ajili ya madrasa, lakini mpaka sasa wamepata eneo tu. Hivyo amewaomba wafadhili kujitokeza ili kusaidia kukamilika kwa ujenzi wa jengo la madrasa hiyo.
Sisi jitihada kubwa moja kwanza ilikuwa ni kutafuta hicho kiwanja. Alhamdulillah tumefanikiwa, tumempata Muislam ambaye amejitolea, ametoa hichi kiwanja. Jitihada ya pili ilikuwa ni kuwaita wazazi wote wa wanafunzi hawa kwa ajili ya kushauriana kitu gani tufanye. Wazazi mawazo yao wamesema kwamba tufanye tunavyofanya, lakini tupate jengo, tupate banda. Kwa hiyo baadhi ya waumini ambao wameguswa na hili hali kama tunavyoona wameanza kujitolea mawe yale pale kwa ajili ya kuanza ujenzi wa jengo hili hapa. Kila Muislamu nataka aguswe na hii hali. Kila Muislamu akione hii hali ajue kwamba kuna sehemu bado kitabu cha Mwenyezi Mungu au elimu ya Mwenyezi Mungu inatolewa katika mazingira haya. Kwa hiyo hatusemi kwamba mtu alete pesa, lakini aguswe kwa namna yote, ikiwa mawazo, ikiwa dua, mchango wote ule, basi alhamdulillah Mwenyezi Mungu atamwezesha.
Suleiman Vuai Suleiman ambaye ni katibu wa madrasa hiyo anaelezea jitihada mbalimbali walizozifanya katika kutafuta msaada kwa taasisi mbalimbali, lakini mpaka sasa hajafanikiwa.
Nilijitahidi kwanza kukutanisha wazee ili mradi tuweze kufikia pahali malezi haya na makuzi ya Kiislamu yaweze kupatikana vizuri, lakini kila mzee kachoka. Lakini katika harakati zilizofikia wamejitahidi kuweza kuchangia kwa mwanzo ni mawe, na vile vile nikajitahidi kuandika barua kwa kupeleka kwa wenzetu wakiwemo kina Muzdalfa ambao ni jumuiya ile na jumuiya ya Al-Ihsan pale, lakini nako vile vile Hatukuweza kuzaa matunda yote, na kila kadiri siku zinavyokuja hali ina kama mnavyoiona hiyo kwamba chuo chetu hicho kinazidi kubomoka, na hata kwa uwezo, kwa yale malezi ambayo tunakusema kusomesha, basi na kwa vile vile unakosekana, kwa sababu utaratibu wa kupatikana Qur'ani ni kukaa katika sehemu iliyokuwa nzuri, na hata ile hifadhi basi inakuja kwa wepesi zaidi. Lakini kwa mazingira kama haya tutaweza kuhesabu miaka, basi hifadhi inakuwa haipatikani, na hali kadhalika na masomo mengineyo. Sasa ili tuweze kufikia lengo na kuweza kutimiza ile adhima tuliyokusudia, basi naomba kwa wale wahisani waliojaliwa waweze kutuonea huruma na kuingia hii moyoni, wawe na huzuni juu ya dini jinsi ilivyokuwa mporomoko kwa maadili ni haya, basi na mporomoko vile vile tunakuwa tunakwenda nao sisi wenyewe kwa nafsi zetu. Sasa tuweze kurudisha nafsi zetu kuweza kuchangia juu ya hili lilokuweko hapa.
Nao baadhi ya wazazi wa wanafunzi hao ambao wamekuwa mstari wa mbele katika kuchangia harakati za ujenzi wa madrasa hiyo wametoa wito kwa watu wenye uwezo kujitokeza na kuwaunga mkono katika jambo hilo ili kuweza kukamilisha ujenzi wa madrasa na kuwafanya wanafunzi kusoma Qur'ani katika mazingira mazuri.
Mipango ilianzwa na ajenda tukazipanga hapa, tukaitana kamati, tukaongea kuhusu namna ya kuomba hiyo misaada, lakini tukataka kwanza tujiwezeshe sisi ili watakao kuja waone ile nguvu yetu, sisi tumefikia wapi, ile ile atakaye kuja aone juhudi yetu kwanza, isije kuwa ndio ni kumuita tu yeye moja kwa moja ikawa hakuna chochote kinachoendelea katika wazazi. Tulifikia pahali kuna sehemu tulitaka kujenga ili tuinyanyue kidogo tu, kwa sababu mvua zikija iwe imezunguka humu kama kozi tano, ili wasiathiriwe na mvua, kwa sababu msikiti una mahitaji mingi, na hawa isitoshe na wao ni wasichana. Muda mwingine binti pengine kapata ukubwa, pengine kuna elimu nyingine ya kando anayotaka kuipata kinyume na Qur'ani. Kwa hiyo tukataka kuizungusha hivi ili kwa hali yoyote binti apatikane hapa, lakini ilishindikana, ama wenzetu wengine wakatoa mawazo mengine kuwa bora tupige foundation ya mawe ili ikija juu iwe imekuja juu tu, kuliko kupiga foundation ya matofali alafu ikaja ikawa ni kubomolewa baadaye.
Allah ametuita sisi Waislamu ama waumini kwa jina la imani, na akatia munada kama ni tambihi kwa wazundiwa watu ya kwamba je, nikufahamisheni biashara ambayo biashara hii mkiifanya itawaokoa na adhabu ya Mwenyezi Mungu imizayo. Yani kuna adhabu duniani zinaumiza, lakini adhabu zote hizi Allah asema inna adhaba dunya yazalu wa yanqati'u, adhabu ya dunia siku zote itamalizika na itaondoka, lakini adhabu ya akhera ya Allah la yanqati'u wa la yazalu, haiondoki wala haikatiki moja kwa moja. Kwa hiyo Allah akasema miongoni mwa biashara hizo za kutuokoa na adhabu ya Allah, watujahiduna fi sabilillah. Ndugu zangu wa Uislamu, ni kuipigania dini ya Allah biamwalikum. Allah kwanza kaanza kwa mali. Jambo la mwanzo kabisa mtu mali alionayo, kwa sababu hii mali Allah anasema almalu mali. Mali iliyopiga jihadi ya kupata riziki kuipata, basi asema ni Allah ni yangu mimi, kwa sababu yeye ndiye alikuwezesha. Wal jannatu jannati, na katika pepo Allah asema ni pepo zangu. Kwa hiyo akatoa biashara na tangazo, Allah akasema fashtaru jannati bimali. Kwa hiyo ile mali ya Allah Muislamu aliyekupa, basi tukua hiyo hiyo mali aliyokupa kwa kuinulia pepo ya Allah. Ndio akasema biamwalikum, halafu anfusikum, na nafsi zenu. Alikuwa hana mali kama alivyozungumza mwalimu wetu mkuu na mzazi kina mama wa mwalimu wanafunzi, ya kwamba hata ushauri. Ndio maana Allah akatuambia katika Uislamu, la takunu kamisbahi, usiwe kama taa ambayo yudhiu linnasi wa yahriku nafsahu. Taa inaangazia watu lakini inaongoza nafsi yake. Bi maana wewe usiwe Muislamu na jina lako zuri Ali, Fatima, lakini huna juhudi yoyote ambayo kwa wewe unaitumia katika Uislamu. Kwa maana hiyo ujitahidi uipiganie dini ya Uislamu kwa mali kama unayo, kama mali huna basi tumia japo ambayo kuwa nafsi. Tujitahidini sana kwa kila ambaye kuwa anajihisi yeye katamka kalima tauhidi ya la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, basi ajitolee kwa hali yoyote Mungu atakayomwezesha. Hatuna kifungu maalum kama lazima mtu atuletee kitu fulani, bimana saruji tu, yani uwezo wake mtu aliona, mwenye fedha alete, mwenye tofali alete, mwenye hata mawazo alete.
Haya pia atasaidia katika dini ya Uislamu, na haya hayapotei. Kwa kumalizia, Allah anasema kupitia hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man sanna fil Islam, yoyote ambaye kuwa ataanzisha jambo katika Uislamu, sunnatan hasanatan, jambo la kheri, falahu ajru wa ajru man amila biha, basi lile jambo alilolianzisha asione kama amepoteza, lakini haya atapata malipo yule ambaye kuwa jambo hilo atalifanya, na yeye mwenyewe ambaye kuwa ametoa atapata. Ina maana yote ambaye kuwa atajitolea mali kibiana fedha au zana za ujenzi, basi jambo la kwanza wale watoto wakisoma anaandikiwa thawabu kila harfi moja, lakini pia na yeye mwenyewe vile kutoa lile jambo, ina maana inaendelea mpaka siku ya Kiyama.
Kama ulivyosikia katika madrasa hii, kama unavyoona mwenyewe hali ya mazingira sio rafiki kabisa, hali wanayoipitia. Lakini walimu pia vile vile wamezungumza jitihada ambazo zimefanyika, zimezungumzwa pia ndani yake. Muhisani kajitoa akawapa eneo, lakini sasa shughuli ni hiyo, kuwajengea madrasa ambayo wanaweza wakakaa na wakafanya shughuli zao kama kawaida za kusoma na watoto wakapata elimu iliyo bora zaidi kama watoto wengine. Mtazamaji wa KTV TZ Online, kutoa ni moyo na sio utajiri. Kitu chochote kile unaweza ukachangia katika madrasa hii, haijalishi kuwa ni kidogo kiasi gani, lakini mwisho wa siku malipo yake utayakuta mbele huko, mtazamaji wa KTV. Lakini usisahau kulike, kushare na kusubscribe.